Chiku mdogo wako ametoka gerezani. Anatakiwa huyu achukuliwe kwenye lile jumba lile akatoe nongo. Humu anatoa nongo wapi? Humu ana nafasi ya kutoa nongo wapi huyu ndugu yako? Sijamaliza, nitakubabua mabao, nyamaza kimya. Umesikia we Chiku? Mimi mlemavu, sawa kuniacha. Maana nitakupa kazi tena ya kunianika, ya kunianua, kunipandisha kule juu kwenu kwenye ngazi, kunishusha kweli. Lakini huyu si ana miguu yake huyu.
Emu msimvishe Anti Chiku ubaya. Yeye anafanya mangapi kwa ajili yetu hapa ndani?
Kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Eh? Tena kuona leo umejibeba, leo umekuja na mama yako mzazi. Sikiliza nikwambie. Mwambie mama yako kama hajaona. Kaka yetu keshaoa. Wifi yetu yule pale.
Hebu shukuruni basi. Mtu anajinyima hadi yeye kwa ajili yenu ili nyinyi mfurahi, lakini wapi? Sijui afanye nini humo ndani.
Tunataka afanye makubwa. Wewe sikakutoa hapa kaenda kufanya makubwa. Umenyolewa na nywele sasa hivi umekuwa smart. Wewe si umefanywa makubwa. Wewe usituchanganye bwana wewe. Yaani kutuletea hivi visukari, viunga, visokoto vidogo vidogo ndio unataka tufanyia mambo mazuri. Ndio ya maana sana au?
Asiyeshukuru kwa yai hata achinjiwe kuku hawezi kushukuru.
Kwani baba, kwani anataka kuchinjia kuku hapa?
Hebu bwana pisha kwanza, unataka kuniharibia kiti changu, hebu usikishike. Toa hapa.
Baba, Mama Cholo hapa amekuja kukusalimia.
Karibu mama.
Asante baba. Shikamoo baba.
Wizi, wizi mtupu.
Marahaba mama.
Hivi haya ndo maisha ambayo tunahitaji kuishi na baba yetu kweli? Hivi nifanye nini mimi ili nione kama nawajali ndugu zangu?
Basi mama, usiwape watu sauti. Basi nyamaza.
Ah, Chiku unapenda sifa sana. Yaani maneno kidogo tu umetoa vimichozo, usitutishe bwana vichozi chozi vyako hivyo.
Mama, ugali tayari.
Ah. Wewe mwana Isaya mchambia waya, msimama hapo. Unaenda wapi? Nini sasa? Nakwambia usije karibia viazi vyangu bure. Hapa hakuna ugali wala nini.